Jeshi la Polisi, hali ya usalama nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya amani, utulivu na usalama nchini imeendelea kuimarishwa na kuwezesha shughuli za kiuchumi na kijamii kukua zaidi. Kwa ujumla, hali ya uhalifu nchini imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Katika kutimiza jukumu hilo, Jeshi la Polisi limeimarisha misako, doria na operesheni kwa kutumia mbinu mbadala za kudhibiti uhalifu sambamba na kuendelea kutoa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali ili jamii ibadilike na kuachana na vitendo vya uhalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019, jumla ya makosa makubwa ya jinai 45,574 yaliripotiwa katika vituo vya polisi mbalimbali hapa nchini ikilinganishwa na makosa 47,236 yaliyotokea katika kipindi kama hicho mwaka wa fedha 2017/18. Upelelezi wa makosa hayo umefanyika na kesi 17,631 zikiwa na watuhumiwa 37,267 zilifikishwa mahakamani. Katika kuhakikisha kesi zinapelelezwa kwa haraka, Jeshi la Polisi kwa mwaka wa fedha 2019/20 litaongeza ufanisi katika utendaji wa maabara ya uchunguzi wa sayansi ya jinai kwa kuongeza vifaa vya kisasa na kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo askari wapelelezi ndani na nje ya nchi. Aidha, jeshi litakamilisha taratibu za kisheria ili maabara yake ya uchunguzi wa vinasaba ya DNA isajiliwe na mkemia mkuu wa serikali na kuiwezesha kufanya kazi sambamba na maabara ya uchunguzi wa kikemia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kudhibiti uhalifu wa matumizi ya silaha, operesheni mbalimbali zimefanyika ambapo jumla ya silaha 351 na risasi 4844 za aina mbalimbali zilikamatwa. Aidha, kupitia operesheni hizo jumla ya watuhumiwa 239 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Katika mwaka 2019/20 Jeshi la Polisi kupitia shirika lake la uzalishaji mali litaanza kufanya mafunzo ya matumizi ya silaha za moto kwa mashirika ya umma, kampuni binafsi za ulinzi na wamiliki binafsi wa silaha kwa lengo la kuimarisha matumizi sahihi na ulinzi wa maeneo yao. Natoa wito kwa wamiliki na watumiaji wote wa silaha za moto kushirikiana na Jeshi la Polisi kutekeleza matakwa haya ya kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie. Katika mwaka wa fedha 2019/20 Jeshi la Polisi kupitia shirika lake la uzalishaji mali litaanza kufanya mafunzo ya matumizi ya silaha za moto kwa mashirika ya umma, kampuni binafsi za ulinzi na wamiliki binafsi wa silaha kwa lengo la kuimarisha matumizi sahihi na ulinzi wa maeneo yao. Natoa wito kwa wamiliki wote na watumiaji wote wa silaha za moto kushirikiana na Jeshi la Polisi kutekeleza matakwa haya ya kisheria.